Ndamũthaitha ndamwĩnyihĩria andũ aitũ a Kinangop, ma Ngai tũtigetĩkĩre siasa ĩyo tondũ ti njũgĩ, ndĩrĩ na kaũgĩ ona tu ĩkũguna andũ angĩ acio nĩo marenda kwĩguna. Na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo ndĩnyihĩtie tu tondũ nĩ tũkuona thĩna twetĩkĩra kwĩyeheria thirikari-inĩ. Tũtingĩthura thirikari na hinya ũguo. Kwanza niĩ ona ndiarĩ ho, nĩ inyuĩ mwarĩ ho, mũcoke mũthure thirikari njega ũguo, mũcoke atĩ mũmĩeherere. Tũngĩkorwo tũtete mbaũ tondũ mwatiga magetha. Sisi tutakaa ndani ndani. Ĩĩ, rĩu akorwo nĩ megũtwara inegene matware kũngĩ, ithuĩ marĩũkaga gũkũ tũkamera ithuĩ twĩ team Jo, team Jo. To wĩra wa kũnegena, niĩ mũnjĩtĩkĩrie niĩ ndĩ team job, team na kwĩna timu ĩngĩ ĩtagwo team siasa. Nĩ mahũre siasa, nĩ tũgacemania nao kĩharo tumenye kana nĩ siasa kana nĩ wĩra. To no lazima tuchague, kama ni kazi ikuwe ni na mtu wa siasa apige siasa, lakini mwisho wa maneno kila mtu atatoa orodha ya yale ambayo amefanya. Tutingitura hau ati twikae siasa ati o mwaka siasa, o mwaka siasa, o mwaka siasa, kazi itafanyika siku gani jameni? Ona niĩ ngĩkĩenda gwatuĩka president rũciũ no ndingĩanĩrĩra ũmũthĩ, siwezi tangaza leo, lazima ningoje kazi kwanza ifanyike. Mũragĩikirie kura ira, mwaikie kura ira, mũcoke ningĩ tũingĩre siasa atĩ mwaikie ingĩ 27, karĩ wĩra karĩ o kura? Ĩ wĩra mũkarutĩrwo rĩ? Mimi siko nyuma ya mtu, niko nyuma ya watu wa Kinangop na rais wetu mahali ambapo kazi anatufanyia.
Asante, asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the presiding bishop, and all the bishop with us today, waheshimiwa wote na Wakristo, hamjambo. Hamjambo tena. Bishop, presiding bishop, your sermon was wow. Si ndio? We have realized when you're weakest, that is when God works mysteriously and he lifts you up. We have been told you give, you get. We have also been told that when you are last, God works mysteriously and you become number one. Pigeni Bishop makofi, asante sana. Na pia ningetaka kuchukua fursa hii niwaambie mko na cathedral mzuri sana. Kazi mzuri mmefanya hapa. And also take this opportunity to congratulate the newest reverend in town. Mpigieni makofi. Madam Lucy. Mi naona injili itaendelea. Kama nimesimama hapa na washukuru pia, najua sijafika hapa na mulisimama na mimi na mkanipatia kura, kwa hivyo asanteni sana, na ndio maana naendelea kufanyia nyinyi kazi pamoja na watu wa Mlima. Sisi ni watu wa Mlima. Sitachukua muda mwingi, ningetaka kufanya introduction kwanza wale viongozi tuko na wao, na tumekubaliana kuongea MCA mmoja ndiye aongee kwa niaba ya wengine, tuongee mbunge mmoja aongee kwa niaba ya wengine, seneta mmoja kwa niaba ya wengine, na rafiki wetu ambaye tuko naye hapa kutoka eneo tofauti tofauti. Kwa hivyo ningewaomba MCAs tusimame wote. MCA, kujeni, kujeni, wapigeni makofi. Na ningetaka kuchukua fursa hii nipatie leader of majority katika Kiambu County Assembly. Na leo tunaomboleza sababu tulimpoteza MCA mmoja leo asubuhi kwa ajali ya barabarani hapa Thika. Anaishi hapa Thika Goigwa, MCA Ezra. Tuseme Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hivyo hata ukiona MCA hapa wanaomboleza mmoja wao na ni wetu katika kaunti ya Kiambu. Bwana Mucheke, leader of majority.
Asante sana. Asante sana seneta wetu, tumpigie makofi mazuri. Your Excellency the Deputy President, And all protocols observed. Yes, like you have been told by our senator, we could have wanted to be all of us here, but most of our members are at the family of our colleague whom we lost this morning, and we might join them later this afternoon. Kwa hivyo vile mnatuona siku ya leo kwetu si ya furaha, lakini tuna imani ya kwamba siku moja tutapatana pamoja naye tena. Your Excellency, tuko na MCAs ambao wako hapa siku ya leo. Tuko na our deputy speaker, yeye tutampea nafasi aseme. In fact, he is the host MCA, kwa hivyo yeye ndiye atatufungia. Ndio kwa ruhusa yako niweze tu kuwasema maneno majina yao wakiweza kuketi. Tuko na Honorable Mwangi Kifu, huyu ni wa kutoka Chania Ward, makofi kwake. Tuko na Peter Wainaina wa kutoka all the way from Karori, tumpigie makofi. Tuko na Honorable Susan Mburu ambaye ni wa hapa kwetu Thika, makofi mengi. Tuko na Honorable Shogi ambaye ni wa kutoka pale Ndumberi Ward in Kiambu, tumpige makofi. Tuko na mrembo wetu hapa ambaye amechaguliwa kule Githiga Ward kule Githunguri, tumpigie makofi, anaitwa Honorable Ruth. Mwenzetu huyu tulikuwa naye kwa ile bunge ingine anaitwa Honorable Karisho, tumpigie makofi. Tuko na huyu mheshimiwa wa kutoka Murang'a, tafadhali njoo pande hii. Huyu naye ni wa kutoka Murang'a, amesikia tuko hapa kwa majirani kwa sababu mpaka yetu iko hapa nyuma, Your Excellency, akasema atakuja, ajiseme tu majina yake.
Jina peke yake. It's okay. Thank you, Your Excellency. Kwa majina mimi naitwa Geshofe Mbatia. Nimechaguliwa mahali kunaitwa Kariara Ward. Kariara Ward is in Gatanga constituency pale Ndakaini. Thank you very much.
Asante sana, tumpigie makofi. Kabla tusalimiwe na mwenyeji, naomba huyu ni mwenyeji wa kutoka hapa Thika. Anaitwa Honorable Peter Mburu wa kutoka hapa Kamenu Ward. Ujiseme jina na usipitishe hapo.
Asante sana Majority Leader, Your Excellency the Deputy President, na pande ya kanisa, God is good and all the time. Kwani hamjafurahia? Mmefurahia? Your Excellency, mimi naitwa Mheshimiwa Mburu kutoka hapa Kamenu, na Kamenu ndio bedroom ya hapa Thika. Ningechukua hii nafasi nikukaribishe hapa Thika Town. Your Excellency, ningetaka nikuambie hivi: chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kweli ama sio kweli? Watu wa Thika mnapenda Deputy President? Deputy President, ningetaka nikuhakikishie usikuwe na wasiwasi. Hapa Thika kwetu huenda tukawa na vita mingi, lakini mimi ningekuhakikishia kama vile ulisimama na sisi kama MCAs wa hapa Kiambu, sisi tutasimama na wewe. Kanisa, umeturuhusu tusimame na Deputy President kabisa kabisa. Sisi tunasema bora mlima isiguzwe, ama mnasema aje? Na watu wa Thika, nimeleta salamu za Governor Kimani Wamatangi. Umezipokea? Umezipokea kabisa? Your Deputy President, sisi tunafanya kazi nyuma ya our governor. Na for the first time since devolution ianze, Your Excellency, kazi inafanyika. Asanteni sana.
Thank you so much. Tumpigie Mburu Kamenu makofi. Amesema bora mlima isifanyiwe nini? Nyinyi mtakubali isiguzwe? So asante sana Your Excellency. Na mhubiri kama vile Mheshimiwa Senator amesema mambo mazuri ya kwamba at one time tuta realize the God's purpose in our lives. Deputy President, wakati mwingine kama vile Bible huwa inatuambia ni kwamba Mungu anaweza akakurudisha kama udongo ili akuumbe tena. Ya kwamba ufinyanzi wakati mwingine huwa akiona bado hujakamilika vile anataka ama vile chombo hakijakamilika kama kwa mapenzi yake, anaweza akakirudisha mchanga tena na akiumbe upya. And the process at times.
May assume your seat.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya.